Na sasa ni kwamba wakazi wa mji wa Homa Bay wanahofia kuathirika kwa biashara zao kutokana na mikakati inayowekwa ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona humu nchini.
Mwanahabari wetu James Latano na maelezo zaidi.
Athari za ugonjwa wa korona kwa sasa imedhihirika wazi katika mji wa Homa Bay, ambapo wafanyabiashara kwa sasa wanalalamikia wakikadiria hasara, huku wanafunzi pia wakirejea makwao kutoka shuleni. Jiji la Homa Bay kwa sasa iko na wakazi takriban 20,000. Hivyo basi wanahimizwa na serikali kuu sawia na serikali ya kaunti kuzingatia usafi kila mara wakiendeleza shughuli zao za kila siku.
Hapa Homa Bay nafanya kazi hapa kwa salon, na hii maneno ya corona imenishtua kwanza mimi, hata kama si customer. Kuanzia hiyo corona ingia hapa Kenya, customers wamepotea, customers wanaogopa. Like Saturday nilipigia customers wangu wengine, wakaniambia bado wanapima pima kiasi ndio watakuja baadaye. Bado wanaogopa corona.
Kwanza wametuelimisha tuwe tukiosha mkono kwa dakika 30 ama 40 ukitumia sabuni na maji ya fereji. Ukitumia sabuni inaitwa sensitizer, not just but a local soap. Sabuni ambayo inatumika ambayo iko na alcoholic sort of elements in it.
The advice or the decision that the president has taken is the best, because if he had not taken that decision, I think the Kenyans at large would have been more worried.
Huku hakuna visa vyovyote vya ugonjwa wa korona ambayo imeripotiwa katika kaunti ya Homa Bay. Wakazi wa eneo hili bado wanahimiza kusafisha manyumba zao na kudumisha usafi. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Homa Bay, kaunti ya Homa Bay, Latano James ndo langu jina.